I will never encourage reckless driving, but let me tell you guys, saizi Kenya mahali tumefika, yani sijui kama ni wivu, Wakenya wamekuwa na wivu ama sijui ama niite ni ujinga. 'Cause nimeona hii accident yenye imehappen pale Ruaka and I'm like, why could people do like this? Accident isha happen, watu washachukuliwa pale, halafu gari imebaki hapo imesimama, hata mwenyewe ametolewa kwa gari akapelekwa hospitali. But after that watu wanakuja pale wanaanza kuulizana, as in, hata watu hawako sure mtu mwenye amegongwa ni nani. Watu wanaanza kusema, "Oh, nimesikia ni mtu wa pikipiki hapa amegongwa." And all of a sudden watu wanakuja na idea ya kuchoma gari. Gari ni mpya, gari imetoka yard, hata watu wengine wamekuja pale hawajui what have happened. Wanakuja na wivu, wanaanza kupiga ile gari na mawe, eh? Ile accident hata ile mara ya kwanza imehappen 'cause there is those videos that zina trend kwa mtandao, hakukuwa na watu wengi, but ile time tu watu wamekuja, watu wengine waka come up na idea ya kuanza kupiga gari mawe, and all of a sudden ndio hao washakuja na idea wachome gari ya mtu. Guys, naulizanga, where did humanity go? 'Cause okay, nimewambia I don't encourage reckless driving, yani I don't encourage wale watu wenye huwa wanaenda kudrive tu ovyo ovyo, but always remember that accident happen. Ah, sijui kama uwai anguka we mwenyewe hata unajiuliza umeanguka aje, uwai kanyanga kitu ikakuangusha. Like there is this time nilianguka tao ndani ndani kabisa mali, hata mi nilianguka nikasikia yani ile inaitwa aibu, nikasikia aibu such that hata singeamka, ilibidi watu wakuja waniamshe pale, 'cause nilianguka na ni ile yani unaanguka mwili yote unasikia umenini umegonga chini pwa. So nataka kuambiaje, there is accident, kuna accident zenye zo happen, hata we mwenyewe you are like, okay, hiyo accident imehappen aje? And of nowadays, acheni tuseme tu ukweli, unaona watu wa pikipiki huwa wanaendesha pikipiki, unapata mtu tu anaendesha tu pikipiki, hata haangalii, hata they don't care, Hakei, anaendesha tu pikipiki aendeshe, Si ati kukuja tu kublame watu wa gari. Mtu anakuja tu ana blame mtu wa gari, na saa hizo hajui huo mtu wa pikipiki alikuwa anaendesha hiyo pikipiki aje, Wewe umekuja umepata watu wengine pale, instead mfind solution, solution yenye mtu mnaweza get ni kuchoma gari ya mtu, Lakini acheni niwaambie, nimeona guys, watu wamejawa na wivu. Watu wengi siku hizi wamekuwa na wivu sana. Accident imehappen, instead hata mkimbie kuchukua watu wenye wamegongwa, unakimbilia kuchoma gari ya mtu, unakimbilia kushika mtu na kumchapa such that yani mtu anapelekwa in coma. Huwezi fikiria, okay, huyu mwenye amekuwa uhai, acheni kwanza tumwangalie, tuangalie ni vipi kwanza tuchukue mwenye amegongwa. And guys, in this world, hata uende wapi, hata uende nini, accident always happen. Hata ndege inaweza toka kule juu ikuje tu imeanguke tu kwa nyumba yako na ikupate tu na ikuumize, Utasema hiyo gari mtu mwenye hiyo ndege mtu mwenye alikuwa anaendesha alikuwa reckless na yeye pia alikuwa ndani. Anaweza taka, kuna mtu mwenye anaweza tu amka hivi kwa bed atake accident happen? I don't think, hakuna hata labda akuwe in depression ama akuwe in stress. Mtu tu kama huyo ndio tunaweza sema anaweza taka aamuke apate accident, lakini hakuna mtu mwenye anaweza taka aamuke aende anunue gari kama hiyo gari, aitoe gari mpya kwa yard. Ile gari mkiangalia hivi, ile gari ni ya millions, maybe from 20 millions ikionekana venye inaonekana. Hakuna mtu mwenye anaweza taka asave pesa yake millions of money alafu akuje kugonga mtu aitoe yard that day, 'cause hiyo gari ilikuwa imetoka yard, watu wangu. Uitoe kwa yard alafu ukuje ufanye accident, Gari yako ibondeke. Hakuna mtu anaweza taka kitu kama hiyo. For sure Wakenya, we have to think twice. Na umaskini, acheni niwaambie, umaskini pia imeharibia watu wengine, ndio unaona watu wamejaa wivu. Na let me tell you guys, kama we ni mtu ni maskini, nasemi kama we ni maskini, kama we huna kitu, huna chako, acha kusikia wivu kwa watu wenye wako na wivu, Kama Mungu atakubariki, haizi akakubariki na hiyo wivu, 'cause ukikuwa na hiyo wivu How will you be able to stay with people? Watu wapunguze wivu cause yani nimekuja kurealize watu wako na wivu sana hii Kenya. People are so so heartless. Wako na wivu, they don't care about other people's ile, yani unapata tu mtu ako na kale kapikipiki kake pale ha? Anasikia wivu, yani aoni kama yeye kesho anaweza pata gari kama ile, na maybe aende happen kitu happen apate accident. Anaweza furahia kuona kitu kama ile? Haezi furahia hata kidogo. So I feel so bad kuona kitu kama hiyo ina happen. Yani watu hawana huruma, hawana huruma hata kidogo. Guys, so this is so sad. Ili happen pale Ruaka and pikipiki ilikuwa na watu wawili. Mwenye gari ika happen that accident, kwa siwezi taka kusema mwenye gari ndio aliwagonga ama ilikuwa aje, but ili happen hivyo and watu wenye wako na wivu ama watu wenye wako na ujinga waka take that action ya kuchoma gari ya mwenyewe. So si ati kuna mtu alikuwa ndani gari ikachomeka, ni watu waliichoma juu ya wivu. And guys, acheni niwaambie, let me tell you, let's be sister's keeper or brother's keeper. Brother in case apate accident ama huo jirani yako, unaweza furahia kitu kama hiyo? But I know pia kuna watu wenye wanaweza furahia in case hata brother yake ama mtu wao alose kitu kama ile, anaweza furahia. Always remember, huyo mtu anaweza kuja na gari yake akupate pale, maybe umepata accident ama uko na shida, maybe uko pale uko na bibi yako ako na mimba anataka kuzaa, na kusaidia kuchukua na ile gari yake akupeleke hospitali. Tusikuwe tu watu wa wivu. Guys, I remember kuna this time, okay, kwetu kuna pikipiki. So there is this time jirani yetu, our neighbor, jirani yetu ilikuwa around usiku kabisa, na hata si jirani wa karibu vile, tuseme ni jirani, cause kwetu mashamba ni kubwa, ni 5 acres. So huyo jirani ako katikati yetu na allowed 5 acres ingine, so ni mbali kiasi, okay. So bibi yake usiku akasikia kujifungua. Venye alisikia kujifungua, unajua walikuja kuita bradhangu usiku wa manane akuje aende apeleke huyo mwanamke hospitali. Imagine anabeba mwanamke mwenye ako na uchungu na pikipiki aende akazae. So ndio nawaambia usiwahi sikia wivu cause jirani yako ako na kitu. Sasa kama bradhangu angekuwa na pikipiki, wale watu wangefanya aje? Wangeenda mguu ama wangechukua punda waeke ile kari ya punda waisukume na usiku? Unaona? And let me tell you guys, unajua hata kuchukua pikipiki it's more easier and it's more faster cause ni kuenda tu ni kugurumisha na kwenda kumchukua na kumpeleka hospitali haraka haraka. So acheni tuache wivu. Kama jirani yako ako na kitu, be happy. Kama jirani yako ako na pesa, furahia. Cause huyo jirani anaweza pata kakazi na akupatie hiyo kazi, watoto wako hawatalala njaa hiyo siku. Tuache tu wivu ya kiujinga cause watu wamepata, yani watu wako na wivu. I really hate that. Nimesikia vibaya sana kuona hivyo, nikashindwa, yani humanity ilienda wapi? Why does people not have the second thought? Ati mtu sometimes yani unaweza drive pale tu accident ika happen na huko unataka ama ni si kitu yenye unatarajia. Let me tell you guys, hata mtu mwenye amekaa 20 years kwa barabara huwa wana cause accident. Let me tell you, there is this day babangu, acheni tu nikawapatie ka story. Babangu akaenda akaitwa na kuanga na lori, so akaitwa aende abebe kuni, na venye aliitwa aende abebe kuni, wakaenda wakafunga kuni tu vizuri. So akienda kutoka mahali walikuwa wanabeba, gari ikaenda ikageuka, yani ika overturn. Imagine ili overturn, I thank God hakuumia. Lakini gari ili overturn. Sasa hiyo ni accident imehappen. Pale kulikuwa na watoto wenye walikuwa tu hapo, walikuwa wamewapita. Sasa babangu alikuwa ananiambia anafurahia na anashukuru Mungu cause venye hiyo gari ili overturn alikuwa tu ashapita watoto. Kama inge overturn kama hao watoto walikuwa hapo, yani ingekuwa kesi ingine. Sasa imagine kama watu wangekuja waanze kuchoma gari na yeye mwenyewe hata alikuwa kwa ile gari ingemuua. So guys, acheni let's think twice tukifanya mambo zingine. Cause hata kwa hiyo video naona huu mwanaume mwenye anaendelea tu kupiga gari mawe na gari imewaka moto kabisa.
Imewaka moto kabisa, moto imewaka, but ule mtu ako na ujinga tu anaendelea tu kupiga gari mawe. So it's very wrong guys, it's very wrong. Sisi kama Wakenya, acheni tukuwe na ile brotherhood, sisterhood. Eh? Acheni tukuwe na kale ka upendo tu kadogo na ka humanity tu kadogo kamebaki kabaki tu ndani yetu, tuache tu kuacha unyama utururu. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Just drop your comment. What do you think? Huh? Hii kuchoma gari za watu ama kuoverreact, do you think it's right? Mm. So guys, nawapenda and see you in the next video. Much love. Bye bye.